Kwanza nimshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini, kunipa fursa ya kutumikia tena kwenye nafasi ya ukuu wa mkoa katika mkoa huu wa Ruvuma. Mkoa wa Ruvuma pia unazalisha korosho. Mkakati wangu wa kwanza baada ya kuja hapa ni kuhakikisha tunaendelea kuitumia bandari ya Mtwara kusafirisha korosho. Kauli ya usafirishaji wa korosho kupitia bandari ya Mtwara iliyotolewa na Mheshimiwa Rais mwaka jana ilikuwa ni kauli ya kizalendo, kauli ya kiongozi mwenye kujali watu wake, na ni kauli ambayo kwa kweli imeenda kufufua matumaini mapya kwa wakazi wa Mtwara. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi yake yale, na nilishatoa maagizo na maelekezo kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya walisimamie jambo hilo, kwa sababu ilikuwa ni agizo nikiwa kule mikoa ya kusini, kwa maana Mtwara, Lindi na Ruvuma zifanye hivyo, na sasa nimekuja huku Ruvuma ni kama vile mwendelezo wa agizo lile, na napaswa kulisimamia na nitalisimamia, na kama nilivyosema nimekwisha kuagiza na kuelekeza viongozi wa ngazi za wilaya wawahamasishe wasafirishaji, wahamasishe wanunuzi, wahamasishe wakulima wenyewe kuendelea kuitumia bandari ya Mtwara. Unapoisafirisha korosho kwa kilomita nyingi ndio gharama inavyokuwa kubwa, lakini kutoka hapa kwenda Mtwara kilomita zitakuwa zimepungua, kuna 683 hivi kilometers. Kwa maana hiyo hata usafirishaji utakuwa gharama zake ni rahisi, itawapunguzishia gharama za kusafirisha korosho kama ilivyokuwa mwanzo wanasafirisha kutoka hapa kupeleka Dar es Salaam, gharama zilikuwa kubwa, lakini pia riski ilikuwa kubwa. Kuitoa gari hapa mpaka ifike Dar es Salaam, wewe kama ni msafirishaji unakuwa ulali, unawaza gari itafika salama au haifiki kwa kilomita hizo nyingi, lakini hizi chache ambazo zipo naamini itakuwa kwetu sisi ni fursa ya kiuchumi, lakini pia ya kutupunguzia gharama.